Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen bwana. Kama unavyoelewa ni kwamba kuna mwanadada anayekwenda kwa jina la ZAYLISA, ambapo ZAYLISA bwana amezua mjadala mzito sana sasa hivi huko mitandaoni. Imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimekuwa zikitrend kupitiliza, na sababu halisi ambayo imesababisha hayo yote ni kwamba ZAYLISA sasa hivi tunafahamu kabisa alikuwaga mpenzi wa DULLA MAKABILA and then akaja akahama, sasa hivi amekuwa ni mpenzi official kabisa wa HAJI MANARA. Na kwa upande wa DULLA MAKABILA alimuoa kabisa ZAYLISA akawa ni mkewe, lakini ndoa yao ikaja ikavunjika. Na sasa hivi ni kwamba siku ya juzi ni kwamba HAJI MANARA ametoka kumvalisha pete ya uchumba, ikiwa inaashiria kwamba ana mpango wa kumuoa hivi karibuni. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakimsema DULLA MAKABILA kwamba imekuwaje mkeo bwana sasa hivi ulivyoachana naye tu amepata mtu mwingine mwenye fedha zaidi, mwenye status kubwa zaidi hapa town na vitu vingine kama hivyo. So DULLA MAKABILA bwana akaamua moja kwa moja cha kufanya yeye bwana ni kutengeneza nyimbo. Kwa hiyo ametengeneza nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Furahi. Katika hiyo nyimbo bwana, kwa namna moja au nyingine ukiisikiliza moja kwa moja inaonekana wazi inamhusu kabisa ZAYLISA. Maana ile ngoma ni kama vile amemtupia madongo ZAYLISA, lakini pia vile vile ametupa madongo mpaka kwa HAJI MANARA akiwa anamuita mzungu. Sasa ni kitu ambacho HAJI MANARA hajapendezwa nacho mpenzi wake kuzungumziwa katika nyimbo yake. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ni kwamba HAJI MANARA hajapendezwa na hilo swala, na moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti vitu ambavyo vinamhusu DULLA MAKABILA. Ameposti DM za DULLA MAKABILA, yani ameposti DM au message ambazo alikuwa amemtumia DULLA MAKABILA, ambapo ameandika kwamba bwana umeanza, ameandika kwamba umeanza, mimi nakuja kumaliza hii video yako ya kujiliza. Itakuwa gumzo na usije kunilaumu, na nazo 10 na meseji zako zote. Kaa ukijua kwamba umechokoza gwiji wa hizi kazi, usije baadaye ukaja kutafuta huruma. Umemtukana na kutaka kumdhalilisha mtu mwenye silaha zako kibao na amezihifadhi siku zote. Sasa kwa kuwa unataka kiki na utrendi, hiyo trend utaipata hasa. Usiku mwema, jiandae kisaikolojia. So huo ndo ujumbe wa HAJI MANARA kwenda kwa DULLA MAKABILA. Hizo ni text ambazo Haji amemtumia Dulla huko DM, ambapo zimepigwa screenshot na sasa hivi zimeshasambaa huko mitandaoni. Sasa baada ya hayo yote kutokea, kuna page hapa zimeripoti. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, post ya DULLA MAKABILA ikionyesha DM. Okay, hii ni Dulla mwenyewe ndo ameposti kama vile akidai kwamba HAJI MANARA kama vile anamtishia maisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu amevujisha mpaka namba yake ya simu, amevujisha message ambazo yani huyo Haji ameingia DM kumtisha hivyo DULLA MAKABILA. So Dulla ameposti hiyo, alafu hapa akaandika kwamba bwana, kwani wimbo wangu una shida gani jamani, mbona natishiwa maisha sasa? Ameuliza hivyo. Umeona bwana. So baada ya hayo yote kuna page bwana zimeripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapo kuna page amesema kwamba bwana, post ya DULLA MAKABILA ikiwa inaonyesha DM za Instagram kutoka kwenye verified account ya HAJI MANARA kuhusiana na video ya wimbo wake mpya na makosa anayoendelea kuyafanya Dulla dhidi ya mchumba wake HAJI MANARA ambaye ni ZAYLISA. So Haji ameandika huo ujumbe na akidai kwamba amemtukana na ana silaha zake nyingi, hivyo basi ajiandae. So hicho ndo kitu ambacho HAJI MANARA bwana amemwahidi DULLA MAKABILA kwamba ajiandae anytime soon kwa kitu ambacho yeye amekianzisha, basi yeye atakimaliza, na yeye HAJI MANARA amedai kwamba yeye ndiye gwiji wa hizi kazi. So ni kwamba of course baada ya hayo yote bwana, ngoma ya Furahi, wimbo wa DULLA MAKABILA huko YouTube sasa hivi una jumla ya views almost zaidi ya 200,000, ukiwa uko on trending namba 1. Yani umekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo imekuwa na controversy au imekuwa controversial, yani imekuwa ina maneno mengi sana yakiwa yanahusiana, kuna story nyingi ambazo zinahusiana na hii ngoma, ikionekana kama vile ni ngoma ya kijembe kwenda kwa ZAYLISA na HAJI MANARA, ambaye tunafahamu kwamba ZAYLISA ni ex-wife wa DULLA MAKABILA. So mambo yamekuwa ni mazito kiukweli, lakini ngoja tuone wadau mbalimbali hapa wanazungumzaje kuhusiana na hili swala. Kwa mfano hapa kuna comment hapa za watu kibao wamekuja kuweka comment zao katika ukurasa wa DULLA MAKABILA baada ya kuvujisha hizo voice, sorry, kuvujisha hizo messages, ambapo hapa kuna mtu hapa anaitwa Mary Today amesema kwamba bwana, nimelia sana, hebu njoni muione hii. Eliud amesema kwamba hii nyingine mbona Ina kamoto kwenye simu. Kuna mtu amesema bwana da bwana nimelia sana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani mzungu gani ulimtaja, mbona hatuelewi? Kuna watu wanajifanya kama vile hawajaelewa kwamba ile nyimbo, katika ile nyimbo ya Furahi ni kwamba kuna ZAYLISA mule ametajwa kwa vitendo. Ukisikiza tu maneno unaelewa kabisa kwamba ni mtu ambaye DULLA MAKABILA alikuwa amemuoa, na moja kwa moja tunafahamu kwamba mtu ambaye Dulla alikuwa amemuoa alikuwa ni ZAYLISA. Lakini pia amesema kwamba sasa hivi umempata mzungu we furahi, na tunafahamu kwamba Haji Manara ni mweupe, so ametumia kama vile dongo fulani hivi, yani kama kukwepesha kidogo, kupunguza ukali wa maneno, hajamtaja straight direct, amesema mzungu. So hicho ndio kitu ambacho kimezungumzwa hapo. Kuna mtu anasema bwana, nasimama na Haji, wanaume tafuteni hela, 800,000 sio ya kukosa jamani, mpaka unyimwe. Anyways, last born, endelea, niko pale. Haya bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli tunasimama na Dulla kwenye hili. Kuna kwa hapa ni kwamba sasa hivi ni kama vile huko Instagram watu wamejitenga au watu wamejigawa. Kuna watu ambao wanamsupport DULLA MAKABILA kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea sasa hivi, na kuna watu ambao wanamsupport Haji Manara. Lakini haya yote yanamnufaisha sasa hivi DULLA MAKABILA kwa sababu ngoma yake inafanya vizuri kadri ya siku kadri ya muda unavyozidi kwenda, kutokana na hizi skendo ambazo zimeambatana nayo. Kuna mtu hapa anaitwa Kiredio amekuja amecomment amesema bwana, kama ndo inalipa hivi basi toa album kabisa ya kuwasema. Umeona, huyu ni Kiredio amekuja kumshauri DULLA MAKABILA kwamba kwa kitu ambacho kinaendelea, yani kitu ambacho kinaendelea, hizi controversy ambazo zinaendelea zinamnufaisha DULLA MAKABILA na ngoma yake sasa hivi imeenda mpaka namba 1 trending, basi atoe album ya kuwasema. Ana uhakika kwamba pia itafanya vizuri kutokana na kwamba nyimbo yake kama imefanya vizuri kutokana na hizi drama ambazo zinaendelea, basi obviously hata akitoa album nzima kuwasema hawa, yani kumsema ZAYLISA na Haji Manara, pia vile vile itafanya poa. Kuna mtu hapa anaitwa Stan Bakora amesema bwana, sema ndio hamna namba nyingine juu ya moja tu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, majungu ni mtaji jamani. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Dr. Kumbuka Majaliwa amekuja ameandika bwana, ngoma kali dogo, kumbe ulikuwa una kuna huyo Dr. Kumbuka hapa ameshangaa, amegundua kwamba kumbe Dulla bwana, hii issue ya ZAYLISA kuolewa na Haji Manara, yani kuvalishwa pete na Haji Manara ilikuwa inamuuzi kwa namna moja au nyingine. Kuna jamaa hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana, namtaka producer aliyetengeneza hiyo beat. Kuna mtu hapa anaitwa Official Trakila anasema kwamba bwana, hii sasa ndio nyimbo ya kufunga mwaka, maana huu mwaka ulikuja kinyonge. Hii sasa ndio nyimbo ya kufungua mwaka, maana huu mwaka ulikuja kinyonge. Ndio anasema dai bwana Dulla, ngoma yako kinyamwezi kimazabe mazabe imefika mpaka trending namba 1, hata masaa 24 haijafikisha. Yeah, of course ngoma ya DULLA MAKABILA bwana, hiyo ya kumsema Haji Manara na ZAYLISA imeenda trending ndani ya masaa 20 tu, yani masaa 24 hayajafika, yani siku moja haijafika, lakini tayari imeshagonga on trending namba 1. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.